Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Swali muulizaji anauliza shekhe kwamba ikiwa mwanamke na mwanamume waligombana, yeye na mume wake, kisha mwanamke akachukua maamuzi ya kwenda mahakamani kwa ajili ya kuvunja ndoa, na alivyoenda mahakamani ndoa ikavunjwa, hali ya kuwa wao ni Waislamu. Je, sheria itazingatia kwamba ndoa hiyo imevunjwa?
Alhamdulillah. Kwanza Waislamu wakati baina yao ugomvi inatakiwa aende kwa kadhi Waislamu wa shekhe amsuluhishe mujibu wa dini. Sheria anasema hivi. Lakini maal asaf nchi yetu hatuna kadhi ambayo rasmi ya Waislamu kama ndugu yetu wa jirani Kenya wakashani wanayo. Sasa kama mtu ameenda mahakama kawaida, mwanamke kavunja ile, sheria inatambua hii. Kwa nini? لأن هذه الحكومة الموجودة نحن نعمل تحتها. Isipokuwa tunaangalia mwanamke ameenda kuvunja ndoa hii, ana haki ya kuvunja ndoa hii au hana haki? Hii mlango mwingine, maana Kiswahili. Sasa Bashir, kainani ashumu minka min kalamika raihatan رائحة التكفيريين ألا وهو لماذا يتحاكمون إلى الطاغوت؟ Sio hivi? أنت ما عندك بدل. الآية نزلت من كان عنده حكم الله وذهب إلى حكم الطاغوت، ما عندك قاضي رسمي. هذا أولا. ثانيا، هل هنا الدولة المتغلبة هي الحاكمة في الأمور الأخرى katika umur mambo shama, mbona na polisi unashtaki mtu? Kwa nini mambo talaka tu unaona haifai haramu, mbona mwingine unaenda polisi? Bado hujaelewa na Kiswahili. Sasa inafaa kama mwanamke ameenda na mume amemsumbua hata kumaacha, naona ndoa yao ni kero, kwenda mahakama ya kuvunja haina shida, lakini maadama yuko sababu ambaye yeye ameshinda kuendelea na mume hii. Sijui umeeleweka kabisa? Naam.